Maisha haya hakuna kitu mbaya kama ukipofu. Wangapi wameoa hapa? Waliooa namnyosha mkono. Hey, mmeoa mmeolewa? Ni swali tu la kawaida. Ah, sawa. Wewe kama umeoa, ukiona mke wako amekuletea chakula afu amekataa kula, usile na wewe. Nakwambia usile. Hawa wanawake hao wamelishaga watu vitu. Ndio unakuta wanaume wengine kwa mazezeta. Wewe mwanaume kweli una akili, unasema hela yako yote kwa mke. Mwanaume mwenye akili. Mwanaume mwenye akili huwezi kusema hela yako yote. Ukiuliza una shilingi ngapi, unaambia na 5,000, 20,000 umeficha. Huyo ni mwanaume ana akili. Mwanaume ukiulizwa una shilingi ngapi, unasema mama nina 50,000 zote. Huyo ujue tayari mama ameshakutengeneza. Lazima una matatizo ya problem. Sasa ukimwona mke wako hali chakula, jiulize. Wamama kuna wakati akikwambia mimi nimeshiba, ujue hicho chakula eza wakati anapika alikuta mende. Akamnyofoa tap. Sasa maskini ya Mungu, kwa sisi hatujui, unapigwa magoti ya Kinyakyusa mpaka hivi unafikiri adabu. Kumbe mwambie kula wewe kwanza. Kama maji ya upako yanaleta pesa, kwa nini wanataka utoe sadaka ya kujiunganisha? Kwa nini? Biblia imesema umepata bure, toeni bure. Kwa nini wanadai hela? Ni upofu. Wewe unaenda eti mtume anakutabiria anasema, naona nyumbani kwenu mko watano. Ndio baba, ndio baba. Na nyumba yenu ina bati. Ndio, ndio, ndio. Na baba yako anapenda kuvaa suruali. Kabisa, kabisa. Acha upumbavu, baba yako atavaa gauni.